Yo, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Mimi naitwa Falcon. Kwa mara ya kwanza leo unanisikiliza kupitia Mwendokasi TV. Leo nakuletea story moto moto kabisa kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Sio tu ndani ya Tanzania na nje ya mipaka pia. Cha kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Mwendokasi TV. Lakini pia kama utatufuata kupitia Instagram, sio kesi kwa sababu pia tunatumia Mwendokasi TV. Yo, leo nakuletea story kutokea nchini Nigeria na leo tuko na moja kati ya wasanii mahitmaker wakubwa wa ngoma mbalimbali kutokea Nigeria, japo bado ni underground, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akiandikia wasanii wengi ngoma, anaitwa Oxlade. Oxlade ni moja kati ya hitmaker wa ngoma kama Away, au sio bana, ngoma kama Ojuju na nyingine nyingi ambazo wamewahi kufanya, ngoma kama Oxygen, lakini pia ni moja kati ya waandishi wazuri, wasanii ambao pia wanachipukia kutokea kiwanda cha Niger kwa maana ya Nigeria. Sasa bana, anakwenda kukumbwa na tatizo kubwa baada ya kufunguliwa mashtaka. Na haya mashtaka yamefunguliwa kwa sababu gani? Basi tulia nikwambie. Mwezi uliopita bwana Oxlade ilivuja sex tape yake kwa maana ya video yake chafu ya ngono akiwa na mwanamke fulani ambaye alikuwa naye kwenye hiyo video. So hii ili trend all over the Nigeria, ilikuwa moja kati ya skendo mbaya sana kuwahi kumkumba msanii kutoka Nigeria. Lakini baadaye pia ikaja kuvuja ya kabla ya kwake ilivuja ya Tiwa Savage, moja kati ya sex tape ambayo ilivuma sana, ilikuwa ni moja kati ya skendo mbaya kwa Tiwa Savage. Later on mtu mzima Oxlade pia ikamkuta. Sasa mwanamke ambaye alikuwa kwenye hiyo sex tape ama mwanamke ambaye alikuwa kwenye hiyo video ambayo ilivuja ameamua kumfungulia kesi mtu mzima Oxlade. Na kabla ya kumfungulia kesi, kupitia moja kati ya blog kubwa sana kutoka nchini Nigeria kwa maana ya Gossip Mill Niger, waliposti posti ambayo ilikuwa ikihusiana na hii sex tape. So yule mwanadada ambaye alikuwa yuko kwenye hiyo sex tape na mtu mzima Oxlade, ambaye alikuwa anatumia Instagram yake ni ta_mara_h, alikuja kucomment pale na kusema kwamba nitayasoma maneno kwa Kiingereza then later nitakwambia kwa Kiswahili alikuwa na maana gani. Aliandika na alicomment kwa kusema, "I'm not denying the fact that we had sex, all that I did enjoy, but the video is something I wasn't aware of posting in a second online video without saying anything till the date. The video is still on the internet. Nothing has been done that inhuman." Akiwa anamaanisha kwamba ni kweli alikuwa na Oxlade wakiwa kwenye mapenzi yao, hakuwahi kutegemea kama video itavuja ama halikuwa pia hafahamu kama alikuwa akirekodiwa video na mtu mzima Oxlade. So anashangaa mpaka sasa kwa nini video bado ipo online, haijafutwa wala hakujachukuliwa hatua yoyote ya kisheria. So yeye ameamua kutumia mwanasheria wake kumfungulia kesi mtu mzima Oxlade, na tayari kupitia mahakama kuu ya Lagos State tayari ameshafunguliwa kesi mtu mzima Oxlade, na tayari ana kesi ya kujibu kuhusiana na tuhuma za mwanadada huyo za kurekodi na kusambaza video ya ngono ambayo walijishuti wakiwa faragha, kitu ambacho mwanadada huyo hakikumpendeza. Lakini pia Oxlade amekupa pia na tatizo lingine. Yeye na Tiwa Savage wamekuwa wakishutumiwa na watu wazima ama wazazi wa moja kati ya shule nchini Nigeria, shule ambayo ni shule fulani ambayo wanasoma watoto wa kishua. Ilitokea walienda Dubai kwenye safari ya kimasomo, au sio bana eh? Unajua shule za kishua zimekuwa zikisafiri kwenda nchi mbalimbali duniani. So walisafiri kwenda nchini Dubai kwa ajili ya safari ya kimasomo ambako pia na wao walivujisha sex tape yao. Watoto wadogo walikuwa wakiwa wanafanya vitu ambavyo ni vya kiutu uzima kwenye video. So wazazi pia walipanic na kusema huenda Oxlade pamoja na Tiwa Savage ndio bad influence, ni watu ambao wameinspire hawa watoto kufanya vitendo ambavyo havistahili kufanya kwa umri wao, lakini pia havistahili kufanya kwa maana ya public kama ambavyo walifanya na kuviposti kwenye mtandao wa kijamii. So mtu mzima Oxlade tayari ana kesi ya kujibu kwenye mahakama kuu ya Nigeria. Ngoja tuone nini ambacho kitaendelea kutokea huko baadaye, lakini kwa sasa Oxlade yuko amekamata headline nchini Nigeria baada ya hii kesi sasa kumkuta, na dada tayari ameshamfungulia kesi. So tuendelee kusubiri ni kitu gani kitatokea kwenye hii kesi. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment Mwendokasi TV, sehemu pekee ambayo unapata habari mbalimbali certified, confirmed kabisa kutoka Bongo na nje pia ya Bongo. Mimi naitwa Falcon on Instagram, natumia falconlife_, lakini pia kutucheck Instagram kama Mwendokasi TV ni mzuka kinoma. For now mimi na sign out, endelea kuangalia Mwendokasi TV.